Na tunaelezwa kwamba serikali imesema hali ya uchumi wa nchi ni imara na unaendelea kuwa juu, na kwa mujibu wa takwimu mpaka sasa ukuaji wa uchumi ni asilimia 7 kwa mwaka huu, huku makusanyo ya mapato yakiongezeka kwa kasi. Taarifa ya Victoria Robert inafafanua zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas amesema serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Rais John Pombe Magufuli imefanya kazi kubwa ya kudhibiti mianya mbalimbali ya rushwa na hivyo kuongeza mapato ya kodi. Dr. Hassan amesema Tanzania kwa sasa ndio nchi inayoongoza kwa kupata wawekezaji wengi katika ukanda wa Afrika Mashariki na ya nane barani Afrika.
Watanzania waendelee kuiunga mkono serikali, lakini vile vile kuwasisitiza Watanzania kwamba hizi ni zama za maendeleo. Kwa hiyo watu wafanye kazi, tuepuke siasa siasa ili kuisaidia nchi yetu. Kwa muda mrefu sana sisi kama Watanzania tumekuwa tukililia maendeleo na tukilalamika kwa mfano kuhusu changamoto mbalimbali, rushwa, ufisadi, uvivu, uzembe. Sasa Mheshimiwa Rais tangu alipoingia na serikali kwa ujumla ya awamu ya tano, tumesimama kwenye huo mstari wa kuhakikisha kwamba ni kazi tu, hakuna masuala ya siasa siasa, watu wafanye kazi, na tumeona.
Dr. Abbas ametoa wito kwa wananchi kuacha siasa na badala yake waunge mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kujiletea maendeleo.
Tanzania tumetoka, tulikuwa juu kidogo mwaka juzi ilifika hadi 7-8, sasa hivi tumeshuka mpaka mfumuko wa bei umefika asilimia 5.4 kutoka 6 iliyokuwa Mei mwaka huu. Lakini ukikompea katika ukanda wa Afrika Mashariki, wakati sisi tuko 5, ukomo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ni asilimia 8. Kwa hiyo bado sisi tuko vizuri kwenye mfumuko.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.